ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية، صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السلوكي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين، رضي الله عنكم، آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. Hapa leo tunasoma Suratul Jumaa, imeteremka katika mji wa Madina, wa hiya ihda ashara aya. Na neno makia na madania linahitaji ufahamu kwamba kila aya iliyoteremka au kila sura iliyoteremka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda hijra, kuhama kwenda Madina, basi zile zote zinaitwa makia. Na kuanzia alipokuwa safarini mpaka kufika Madina, mpaka kurudi akateka Maka, muda ule wote aya zake zitakazoteremka na sura zake zitaitwa madania. Haiangaliwi imeteremka wapi, inaangaliwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Basi kuanzia hapo aya yoyote au sura yoyote itakayoshuka itaitwa sura ile au aya ile itaitwa madania, hata kama itateremka Maka. Kwa hivyo sura hii ni madania, wa hiya ihda ashara ayatan, nayo ina aya 21, 11, ihda ashara 11. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vilivyomo katika mbingu na ardhi vinamtakasa Mwenyezi Mungu, kuwa Mwenyezi Mungu hana dosari. Na katika kutaja ma badili ya man ni taglib, kwa sababu ma ni vitu vingi zaidi, inachukua man, inachukua na vilivyokuwa visokuwa na hai. Almaliki, mfalme wa wafalme. Hapa tulisema juzi kwamba kuna almaliki na kuna almaliki. Tofauti yake, almaliki ina maana mbili, mwenye kumiliki, na ina maana ya kwamba ni mfalme. Lakini ikiwa almaliki maana yake ni mfalme wa wafalme. Alqudusi, mwenye kutakasika, si mfalme kama wafalme wengine, la, ametakasika na kila kisicholingana na hadhi yake Mwenyezi Mungu na jalali yake na jamali yake. Al-Azizi, mshindi mwenye nguvu. Al-Hakimi, mwenye kupanga mambo katika kuumba kwake kuwa ndio sawa.
Na mara nyingi tunapiga mfano mdogo wa kuelewa mtu haraka. Mwenyezi Mungu ni Hakim, maana yake kila kitu anakiumba kwa umbile linalofaa kitu kile kwa namna ile. Mfano mdogo tu, angelikuwa si Mwenyezi Mungu Hakim, waliyadhu billahi, basi ingelitokea mtu mwingine akaumbwa pua imeelekea juu. Kwa hiyo tundu za pua zikielekea juu, vumbi lote litaingia, mvua itaingia, jua litaingia, na matatizo mengi yatapata. Lakini yeye Mwenyezi Mungu ni Hakimu, ameweka mwanzi huu, hata ikinyesha mvua, mvua inaondoka, haingii kwenye tundu. Vumbi likija, kuna nywele maalum ameziweka Mwenyezi Mungu ndani ya pua, zinazuia uchafu usiingie moja kwa moja na mdudu asiingie pia. Na mambo mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kwa hikma yake na kuyapangilia. Huwa alladhi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina, amewatumilizia Waarabu ambao wakati ule walikuwa ni ummiyina, hawajui kusoma wala kuandika. Rasulan, amewatumilizia mtume, minhum, kati yao, huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye ni bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yatlu alaihim ayatihi, anawasomea wao aya zake za Qur'ani. Wayuzakihim, maana anawasomea Qur'ani. Wayuzakihim, na anawatakasa kwa kuwataharisha na shirki. Wayuallimuhumul kitaba, na anawafunza hiyo Qur'ani. Walhikma, hapa ya kusudiwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallama yanatajwa kwamba ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anasema na maana nyingine ya hikma, ma fihi, yaliyomo ndani yake, min al-ahkam, ndani ya hiyo Qur'ani katika hukumu. Wa in, na hii ni mukhaffafa min athqila, ina maana ile ile in na inna, ina maana moja kwa hapa, na ismu yake imeondolewa, maana yake ilikuwa wa innahum, na hapana shaka wao kanu, walikuwa hao ummiyina, min qablu, kabla ya kujiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ni dharfu, na dharfu kama kabla, baada, amama, waraa, fauqa, tahta. Ikiondolewa mudhafun ilayhi inakuwa mabniyun ala dhammi, ndo zinaitwa almubhamatu almunqati'atu anil idafati yubna ala dhammi. Wa in kanu, na hapana shaka wao walikuwa min qablu, kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallama, la fi dhalalin mubin, walikuwa katika upotevu ulio wazi, bayini. Wa akharina, na wengineo wasiokuwa hao waumiyina, ambao pia ni mulhaqun bil ummiyina, wameandamiziwa hukumu yao na ummiyina. Maana yake atfun ala al-ummi almawjudina, wenye kuwepo hapo ambao wanajua kusoma na kuandika. Minhum, ni katika wao vile vile.
Walatina minhum min ba'dahum, na wenye kuja baada yao, kati yao wenye kuja baada yao. Lamma yalhaqu, hii lamma na lam zote ni harfu nafyin wa qalbin na jazmin, lakini wakati mwingine lamma inakuja kwa maana ya lam, kwa sababu lam ina maana zaidi kuliko lamma. Lamma inakanusha na fiili kuipeleka madhi, ndiyo pale ile ile peke yake, lakini ikija lam inakuwa inakanusha, inapeleka fiili kuwa ni madhi, inafasiriwa kwa fiili madhi na inakuwa ndio milele. Kwa hiyo lamma hapa imekuja kwa maana ya lam, lamma kwa maana ya lam yalhaqu bihim fi sabiqati wal fadli, na wengineo ambao hawakuandamia hao katika kutangulia na katika ubora. Maana yake hawa ummiyuna waliosilimu na wale walioandamiziwa wao nao ni watu wa Madina, Ansar, na hawa ni muhajirina waliosilimu ni muhajirina wakahamia Madina, na wale ambao wameandamiziwa wanaitwa Ansar. Hawa ndio wanaitwa as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, mpaka mwisho wa aya. Kisha kutangulia huko ni kutangulia kwa fadhila, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha ikhtarani wakhtara li ashabi, Mwenyezi Mungu amenichagua mimi na amenichagulia mimi maswahaba wangu. Mimi na wewe hatukuwa maswahaba, hatustahiki, hatuna utukufu waliopewa wao. Kwa hiyo hapa aliposema shekhe katika kufasiri fi sabiqati wal fadli, katika kuwa sabiquna na katika ubora ambao wao hawakuwafikia daraja ile. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye Aziz, ndiye Hakim, ndiyo mshindi na ndiyo mwenye hikma, ni mshindi na mwenye nguvu katika ufalme wake na mwenye hikma katika uumbaji wake. Sasa wale ambao hawakuwa katika sabiquna alawwaluna katika ubora wanaitwa atabiuna. Hawa wamewafuata maswahaba, alafu walokuja baada yake wanaitwa tabi'u tabi'ina, kisha inakwenda mpaka tunakuja sisi. Wa humu tabi'una walikhtisaru alaihim, na kufupilizika kwa kuwataja wao, kafin, yatosheleza kwamba hawa wote waliokuja baada yake lam yalhaqu bihim, hawakuandamia kuwa wao ni sawa na maswahaba. Maswahaba daraja zao ni kubwa, maswahaba ni watukufu, Mwenyezi Mungu amewachagua. Ni haramu kusikika mtu anawasema maswahaba au kuwatukana. Sisi madhehebu yetu ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni haramu kabisa kusikika mtu anamtamka hata sahaba mmoja kwa kumtoa doa na kumtaja kwa ubaya. Anasema wa humu tabi'una waliktisaru alaihim kafin, na kufupilizika kwa kuwataja tabiina peke yake inatosha fi bayani fadli sahaba, katika kubainisha utukufu wa maswahaba almabuthi fihim nabiyyu, ambaye ametumilizwa katika wao, ametumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ala man adahum, ukiachilia wasiokuwa maswahaba, hawakupelekewa mtume kati yao, wamepelekewa mtume ambaye tayari ameshafariki, wanafuata maamrisho yake. Mimman bu'itha ilaihim, kwa hiyo hawa waliokuja baada yake katika tabiina, tabiuna na kuendelea mpaka sisi, wa amanu bihi, na wakamwamini, min jamii linsi, katika watu wote wa jini na majini, ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Lianna kulla qarnin khairun mimman yalihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul quruni qarni, bora ya watu ni watu wangu mimi hawa niliokutana nao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuata. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuata. Hii thumma taktadhi tartiba, inahukumia tartibu katika daraja. Kwa hiyo kila karne inayokuja ni mbaya zaidi kuliko iliyopita. Mimi na wewe hatuwezi kujifananisha na wazee wetu. Wazee wetu walikuwa ni watu bora kuliko sisi, ambao walikuwa katika dini ya Mwenyezi Mungu, walikuwa wacha Mungu, walikuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Hawezi kuwa sawa sawa na sisi. Sisi tunakutana na mambo mengi ambayo yanatuzunguka wakati wowote, mtu anaona anaweza kufanya chochote tena bila kujali, haogopi Mwenyezi Mungu wala haogopi kama kuna yaumul akhir. Dhalika, hayo ndiyo fadlullahi, fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yutihi man yashau, anampa mtakaye. Mwenyezi Mungu fadhila hizo na utukufu huo anampa mtakaye. Annabii wa man dhukira ma'ahu, anakusudiwa hapa mtume na walio pamoja naye wakati wake, yani maswahaba. Wallahu, na Mwenyezi Mungu dhul fadli, ndiye mwenye ubora al-azim, uliotukufu. Mathalu alladhina humilu taurata, mfano wa wale ambao wamebebeshwa, yani wameletewa wakaichukua Taurati. Kulifu al-amalu bihi, maana ya humilu, maana yake wamekalifishwa kutenda matendo kwa yale yaliyomo ndani ya Taurati. Thumma lam yahmiluha, kisha hawakutekeleza amali, hawakufanya amali njema kwa yale walioamrishwa. Lam ya'malu biha bima fiha, hawakutenda kwa yaliyomo ndani yake. Katika hayo wakaficha sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallama atakayekuja baadaye, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min naatihi, katika sifa zake Mtume wakazificha. Falam yu'minu bihi, baada ya kuzijua hawakutangaza wala hawakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Basi mfano wao watu kama hawa, kama thalil himari yahmilu asfaran, ni kama mfano wa punda anayebeba vitabu vingi. Kitabu kimoja kinaitwa sifrun, vikiwa vingi vinaitwa asfaran. Ai kutuban, anabeba vitabu vingi. Kisha ukimuuliza masala, vipi mwenye kutengukiwa udhu anaweza kuswali? Yule punda hawezi kukujibu kitu. Ai kutuban, mfano wake ni mfano wa punda, fi adami intifaihi biha, kwa kuto kunufaika na vile vitabu anavyovibeba. Kwa hiyo wao wameletewa Taurati, wakalazimishwa Na sharia ya Taurati, kuifuata Taurati na kumkubali mtume atakayekuja baada yake. Wakaanza kukataa kuifuata Taurati na zile sifa za mtume atakayekuja baadaye wakazificha, na alipokuja wakamtambua, hawakukubali kumfuata. Basi mfano wao ni mfano wa punda anayebeba vitabu kisha hanufaiki chochote. Bisa mathalul qaumi alladhina kadhabu, huu ndio uovu wa mfano wa watu ambao kadhabu biayati llahi, wamekadhibisha aya za Mwenyezi Mungu ambazo ni almusaddiqati linnabii, zenye kumsadikisha mtume sallallahu alaihi wasallam utume wake, zimeandikwa ndani ya Taurati na wao wanazikataa. Walmaksusu bidhammi mahdhufun, na aliyekusudiwa kuambiwa hiyo bisa ameondolewa, nayo ni hadha almathal. Bisa mathalu alqaumi alladhina kadhabu wa hadha almathalu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimina, na Mwenyezi Mungu hawaongoi kuwaongoza hao watu waliokuwa ni madhalimu, kwa maana ya kuwa waliokuwa makafiri. Katika hao waliopelekewa kitabu ndio wanaotajwa hapa, nao ni Taurati na Zaburi na Injili. Qul ya ayyuhalladhina hadu, sema waambie, enyi Mayahudi, in zaamtum, iwapo mnadai nyie, annakum, kuwa nyie ndio khaswa auliyaullahi, wapenzi wa Mungu. Maana kule nyuma walisema katika Suratul Baqara imeandikwa nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ndio watoto wa Mungu na ndio wapenzi wa Mungu. Sasa Qur'ani inawajibu kwamba ewe mtume wa Mwenyezi Mungu waambie, ya ayyuhalladhina hadu, enyi Mayahudi, in zaamtum, iwapo mnadai, annakum, kuwa nyie haswa ndio auliyaullahi, wapenzi wa Mwenyezi Mungu, min duni nasi, kinyume cha watu wote, nyie ndio watukufu sana. Basi fatamannau lmauta in kuntum sadiqin, tamanini kufa mupate kukutana na Mwenyezi Mungu ambaye nyie ndio wapenzi wake, in kuntum sadiqina, iwapo nyie ndio wa kweli. Auliyau lillahi, naam, sawa sawa, mawalii wapenzi wa Mwenyezi Mungu ni auliyau lillahi. Nimekosea kuisoma hapo eh. Taallukum bitamannu ash-shartani, imefungamana na neno tamannau masharti mawili. Ala anna al-awwal qaidun bithani, kwamba hili la kwanza ndio limefungiwa katika sharti ya pili. Maana yake ni hivi: in sadaqtum fi za'mikum, iwapo mnasema kweli katika madai yenu, annakum, kuwa nyie ndiyo haswa auliyaullahi, wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Maana auliyau lillahi inakusudia auliyaullahi. Walwalii, na walii ni yule ambaye yuathiru al-akhira, anapendelea zaidi akhira. Wa mabdauha, na mwanzo wa kupenda ni almautu, kufa. Fatamannauhu, basi hebu tamanini kama nyinyi wa kweli. Wala yatamannaunahu, Qur'ani inawajibia wala hawatotamani kabisa. Maana katika dunia hii watu wote hivi mnavyotuona, hakuna watu waoga kuliko Mayahudi, waoga wakufa. Hakuna dunia hii waoga wakufa wanaowaongoza Wenzao katika uoga huo kuliko Mayahudi, na inathibitishwa na Qur'ani, wala yatamannaunahu, wala hawaitamani, bali wanaogopa zaidi. Abadan, milele hawatotamia tamani, maana yake mpaka siku ya Kiyama. Kila Yahudi anayezaliwa anaona hakuna kitu kibaya kwake yeye kuliko mauti. Na sisi Waislamu tunaamini mtu mwema akifa ndio anapata nafasi ya kwenda peponi, maana huwezi kuingia peponi mpaka ufe. Hakuna mpango wa kuingia peponi ukiwa hai. Bima qaddamat aidihim, kwa yale yalotangulizwa machumo ya mikono yao, min kufrihim, yani ukafiri wao, bin nabii, kumkufuru Mtume Muhammad, almustalzimi likadhibihim, yenye kushikamana na uongo wao. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu anawatambua mno hao makafiri madhalim. Qul, waambie sasa, innal mauta alladhi tafirruna minhu, hapana shaka hayo mauti ambayo nyie mnayakimbia Mayahudi, fa innahu mulaqikum, basi hapana shaka hiyo feni zaida inaitwa mulaqikum, hayo mauti ni yenye kukutana na nyie, au nyie ni wenye kukutana na hayo mauti. Thumma turadduna, kisha mtarejeshwa wote, ila alimil ghaibi, kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye kujua siri wa shahada na uwazi. Yale mnayofanya kwa siri Mwenyezi Mungu anayejua, na mnayodhihirisha Mwenyezi Mungu anayejua, yani ya siri wal alani. Kwa hivyo basi, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, basi atawazindueni kuwakumbusha kwa yale mliokuwa mnayatenda. Fayujazikum bihi, atawalipa kwayo. Haya maneno yamekwisha, yanaanza maneno mengine kwamba kuna mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa Dihya. Huyu mtu alileta biashara, na pale Madina wakati ule palikuwa na dhiki, na dhiki ilikuwa ni kubwa, na wale watu wote wameenda kuswali swala ya Ijumaa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na zamani ilikuwa inatangulia swala kisha inakuja khutba kama swala ya Idi. Swala ya Ijumaa ilikuwa hivyo, kwanza swala kisha ndo khutba. Na pale Madina palikuwa na tabia kwamba msafara ukiingia upokewa na madufu, yakipigwa madufu watu wanajua kwamba sasa msafara umeingia wa biashara. Kwa hiyo matajiri popote walipo wanakimbilia kukimbilia msafara ule, kila mmoja awahi kununua yeye. Sasa watakimbilia vipi na wao kumsikitini wanaswali? Ndio masala haya yanakuja mbele. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao umeamini, idha nudiya liswalati, wakati inapolinganiwa swala, min yaumil jumaa, yani fi yaumil jumaa, ndani ya siku ya Ijumaa, fas'au, basi nendeni haraka, kimbilieni, ila dhikrillahi, kwenye swala.
Hapa dhikri ina maana ya swala, kama kule kwengine ilipotajwa wala dhikrullahi akbaru, maana yake swala, kuiswali kwa Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa zaidi na tukufu zaidi kuliko jambo lolote. Na ndio maana khatibu hapa anapokutubu pale mahali akimaliza hutuba husema maneno haya katika aya ya Qur'ani, wala dhikrullahi akbaru, kwamba sasa tuna swali kwa sababu swala ndio kitu tukufu zaidi. Kwa hiyo wanaambiwa wadharul bai'a, dhikrillahi ndio swala Wadharul bai'a, na acheni biashara, ay utruku aqdahu, acheni kufunga akdi za biashara. Dhalikum, hilo kulifanya nyie ndiyo khairun lakum, ndiyo bora kwenu, in kuntum ta'lamuna, iwapo nyie mnatambua vyema. Maana yake hilo jambo ni kheri, basi lifanyeni. Hapa pana amri kwa madhhabu ya Imam Shafi, ni haramu kuendelea na biashara baada ya adhana ya pili, ambayo baada yake khatibu atakutubu. Ni wajibu kila mmoja aache akimbilie msikitini, na haruhusiwi kupoteza muda, labda ni kutawadha na kwenda chooni tu basi. Lakini hapa wakati inateremka aya hizi, ilikuwa kwanza wanaswali, kisha ndio wanahutubu. Kisha anasema fa idha qudiyati salatu, hii swala ikimalizika, fantashiru, nendeni, tapanyikeni, mtawanyike, mkatafute riziki, fil ardhi, katika hii dunia. Ai, hili jambo ni amru ibaha, ni amri ya kuhalalisha, sio amri ya wajibu watu waondoke. Wabtaghu, natakeni nyie, maana yake utulubu, utafuteni nyie, arrizqa, riziki iliyo halali. Riziki yenyewe imeitwa min fadlillahi, katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Riziki ya halali ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Wadhkurullaha, na mtajeni Mwenyezi Mungu kathiran, maana yake tajeni Mwenyezi Mungu dhikri zilizokuwa nyingi, hata humo mnapokwenda kwenye biashara zenu msimsahau Mwenyezi Mungu. Kila unapomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakupelekea wewe na mimi na mwingineo akumbuke kwamba hapa hapataki kufanya haramu. Mimi namtaja Mwenyezi Mungu kisha nafanya biashara hii, kwa nini namhadaa huyu mnunuzi? Au mnunuzi akaleta pesa iliyokuwa hairuhusiwi kutumika, akawa na mhadaa muuzaji. Yeye saa zote anamdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ana vile kumkumbuka Mwenyezi Mungu saa zote ndani ya moyo wako, na ndio mahalu nadharillahi, inakupelekea usifanye haramu katika biashara yako. La'allakum tuflihuna, ili mupate kufaulu. Vitu viwili katika Qur'ani vikija vikategemezwa kwa Mwenyezi Mungu, asa na laalla, basi na maana ya hakika. Iwapo mtafanya hivyo, hakika mtafaulu. Ndio maana ya ili mtafaulu, mfaulu, maana yake hakika mtafaulu. Tafuzuna, mtafuzu. Sasa masala mengine yanakuja Kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakhutubu yauma aljumaati, anakutubu siku ya Ijumaa. Faqadimat ghairu iru, ukaja msafara. Waduriba likudumiha qablu, na ikapigwa kwa kuja kwake ngoma. Ala aladati, kwa ada ya watu wa Madina. Fakharaja laha nnas, watu wakatoka min almasjidi, msikitini. Ghaira 12 rajulan, isipokuwa watu 12. Hii ndio riwaya ya Imam Malik, lakini riwaya ya Imam Shafi walibakia watu 40 ndio wanaosikiliza ile khutba. Ndio maana ikawa sharti ya kusihi khutba an yusmi'ahu 40 ahraran muqimina, ni imamu kuwasikizisha watu 40 wakazi wa mji walikuwa waungwana. Ndio anasema baada ya kupigwa ngoma hiyo, Qur'ani inasema wa idha ra'au tijaratan, na wakati wakiona biashara au lahwan au pumbao. Maana mtu mwingine anakwenda dukani hana pesa za kununua, anaona raha tu kuziona zile bidhaa. Au hapa hakuna, si wapo hapa Tanzania tu. Maana wenye maduka wanawajua, huyo aloingia hanunui kitu huyo. Tangu mwanzo anaingia mguu wake wa kulia anaanza kuingia mwenye duka anasema leo hapa window nini? Window shopping wanaita. Basi na hapa pia kulikuwako watu wengine wanakwenda kwenye lile pumbao tu kuona raha, chakula kimekuja, matajiri wananunua, alafu watawauzia wao kwa rejareja, wao wananunua jumla kwa watu wa misafara. Anasema wa idha raau tijaratan, na wakati wakiona biashara imefika. Maana ya raau maana yake wakitambua, au lahwan au pumbao, infaddu ilaiha, wanakimbilia huko, ai tijara, liannaha matlubuhum, kwa sababu hilo ndo takwa lao, duna lahu, isiyo pumbao. Wanakwenda pale wananunua bidhaa, hata ile bidhaa ambayo mtu hanunui, lakini kuiangalia ile anaona raha, anaigeuza geuza, anaiangalia Kitu kingine kanunua, kitu kingine hajanunua, anaishia kukichezea chezea pale, anakishika mpaka mwenye duka anakasirika, sasa bwana wewe imekuwaje? Watarakuka, na wakakuacha wewe, fil khutba, katika khutba, qaiman, hali ya kuwa umesimama. Qul, waambie hivi au maswahaba, ma inda Allahi, na sisi pia tunaambiwa kabisa, ma inda Allahi khairun, kilicho kwa Mwenyezi Mungu ndio bora zaidi, lilladhina amanu, kwa walioamini, minallahwi, kuliko pumbao, wa minatijara, na kuliko biashara. Wallahu khairur raziqina, na Mwenyezi Mungu ndio mbora wa wenye kuruzuku. Yeye riziki alikuandikia kule kuacha kutuba kwenda huko, au sisi hapa tukaacha swala ya Ijumaa tukaenda huko kwenye biashara, maana yake haizidishi riziki yako. Ile riziki ulioandikiwa haizidi wala haipungui. Yuqalu kullu insanin yurzaku yarzuku ailatahu, husemwa maneno kwamba kila mmoja ndio anayewaruzuku watu wake wa nyumbani. Hapana, Arrazaq ni Mwenyezi Mungu. Ikiwa anataka kuruzuku basi min rizqillahi itakuwa ni kinaya. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri kuanzia Ijumaa ijayo tutahutubu kwanza, kisha tuswali.
Maana wale wameondoka wameona wao washaswali Ijumaa, kumbe khutba ni sehemu katika Ijumaa. Lazima uhudhurie khutba, uhudhurie na swala, kwa sababu khutba ni ibada. Kusoma khutba ibada, kusikiliza khutba. Sasa ukitaka kuliona hili bado athari yake imebakia, njoo siku ya Idi hapa tutaswali swala ya Idi, kisha wao hao watu wanaondoka, wanachoropoka. Sisi tunasoma khutba hapa, tunasikiliza khutba, tunaona msikiti una mapengo mapengo, watu pale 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 pale, watu washaondoka. Kumbe hawa isijakuwa tunawasema, pengine ndio wajukuu wa wale walioondoka wakati wa Mtume. Wallahu wa rasuluhu a'lam.